Jumapili ya 30 ya mwaka C hakika ina mafundisho mengi kwetu. Somo la kwanza kabisa kutoka kitabu cha Yoshua bin Sira au kitabu cha Hekima ya Suleiman, tumefundishwa kabisa kwamba anayeomba kwa unyenyekevu hupewa, na tukasikia akituahidia sala za maskini. Maskini maana yake sio maskini wa fedha tu, kutokuwa na mali. Sala za maskini maana yake mtu ambaye ni mnyenyekevu, asiyependa kujivuna na kujionyesha, kama tulivyosikia somo la kwanza la tatu la Injili. Hakika sala zake zitasikika. Mungu haachi sala za mja wake maskini anayesali kwa unyenyekevu, anayeomba kwa huruma, anayeomba kwa upendo wote bila kujionyesha, husikia sala zake. Na somo hili linakamilishwa katika somo la Injili ambalo mmesikia sasa hivi, kati ya hao wawili, mtoza ushuru na Mfarisayo. Yule aliyeomba kwa unyenyekevu wote na kumpigia Mungu magoti na kupiga kifua kuomba msamaha, tunasikia yeye amepata thawabu yake na baraka yake. Yule aliyesali kwa kujionyesha na toa zaka kila siku na usaidia maskini, anataka asifiwe kwa haya anayefanya, tunasikia hakika yeye ameenda nyumbani bila kuwa na baraka au thawabu yoyote. Tunafundishwa nini kati ya haya mawili, ndugu zangu? Mungu hanunuliwi kwa vitu. Hatuwezi tukatoa vitu tukamuonga Mungu atupatie kile tunachohitaji. Mungu anachohitaji ni ule uwepo wetu wa unyenyekevu wa kumtambua yeye kwamba ni Mungu na ndiye anayeweza kutenda yote. Tunaweza kufanya mengi kabisa katika kanisa, na usidhani unamfanyia Mungu na kutangaza kwa Mungu. Unachofanya wewe ni kila ambacho kinakusibu, kinakulazimu kama mwanadamu kutenda jema. Maana anasema jema lolote lisipotangazwa sio linabaki bado sio jema, halijafahamika. Matendo tunayofanya mazuri, matendo tunayofanya ya hekima na ya kusaidia wengine, sio kwamba Mungu atutangaze sisi ni watakatifu, ila ni majukumu ambayo kwa kuumbwa kwetu sisi binadamu hatuna budi kutotenda hayo. Tukiacha kutenda hayo, basi tunaadhibiwa, kwa sababu nia na asilia yetu Mungu alituwekea tutende mema. Ndio maana akatufanya sisi wenyewe katika viumbe vyake tujue kuchagua jema na baya, na tunapochagua baya basi tunabaki katika lile baya na thawabu haipo. Lakini kila wakati tunatakiwa tuchague zuri na jema, kwa sababu ndio tumeumbwa hivyo. Kwa hiyo tunapotenda lile jema, ndugu zangu, hatuna kabisa budi ya kusema kwamba nimetenda yale niliyotakiwa kutenda. Katika somo hili la kwanza linalokamilishwa na somo la pili, tunaenda somo la pili ya barua ya mtakatifu, barua ya kwanza mtakatifu kwa Paulo kwa mtakatifu Timotheo, kwa Watimoteo. Paulo anaandika kwa unyenyekevu wote, ni sala kwa kweli. Namuomba Mungu anipe zile, anasema mimi sasa ninamiminwa na wakati wa kufariki kwangu. Anazungumzia mambo ambaye yupo mwishoni, akiona mwisho wa maisha yake, na anasema naomba nisipate thawabu kwa yale niliyotenda mazuri tu, lakini nilitenda hayo nikijua ni ulazima wangu, lazima niyatende. Na akawaombea wale ambao hawakumpa ushiriki, akasema wasihesabiwe dhambi hiyo. Ndani ya hii sala pia, ndugu zangu, tunaona kuna unyenyekevu. Paulo alitangaza Injili katika sehemu nyingi Uyahudini na hata Roma, na ndio mfuasi, ndio mtume wa kwanza ambaye hakumuona Kristo kwa macho, lakini amefanya kazi kubwa na amefahamika zaidi ya wale ambao wamekula na Kristo na wamemuona Kristo macho kwa macho. Huyu Timotheo tunayeambiwa alikuwa mfuasi wake, alikuwa anamfuata kujifunza kwa Paulo. Paulo anasema niliyofanya mengi ni mazuri, na najua wengi wakati wa mateso yangu, na hasa alipokuwa Roma kifungoni, Wale alioenda nao kifungo, alienda nao Roma, baada ya kujua amekamatwa yuko gerezani, hakuna hata mmoja amesimama upande wake. Alipokuwa wanatafuta mashuhuda wa kushuhudia yale ambayo alifanya anayeshtakiwa nayo, hakuwepo. Hata Marko mwenyewe, Mtakatifu Marko, hakuwa naye wakati huo, na alikuwa Roma naye. Alisema wale wote ambao walikuwa nao na ni wenzangu waliniacha, nikawa mwenyewe, nikajitetea mwenyewe, lakini ukweli ukaniokoa. Ndugu zangu wapenzi, ni mara ngapi sisi tunakana ukweli? Tunaona ukweli kabisa wa kitu, lakini tunaogopa kuusema kwa sababu ya umati. Mtakatifu Paulo huyu kwa unyenyekevu wake wote anasema, naomba hawa ambao wamenikana na kuniacha mwenyewe wasihesabiwe dhambi hiyo. Mimi nakumbuka katika mazingira yetu haya na kwa neno jipya ambalo wanatumia sasa Zanzibar hii, tunaita mwali. Mwali ni kufahamiana, lazima tuwe na mahusiano. Na kwenye jumuiya ndogo kama ya kwetu hii, mwali ni kitu cha kawaida, maana tunafahamiana wengi, na kwa sababu tunafahamiana, hatupendi kusema yale ya kweli, hatupendi kufunua ule ukweli na yale maovu yanayotokea, kwa sababu ni fulani amefanya na namfahamu sana, huyu rafiki yangu sana, siwezi kusema. Paulo anawaombea hawa, lakini hawaombei kwamba tubaki hivyo tu. Anasema Mungu awape neema ya kufunguka, wajue kwamba ukweli ndio unaotawala, na Mungu ni mkweli na Mungu ni ukweli. Tuseme hayo. Kwa hiyo katika Jumapili ya leo, ndugu zangu, tunachofundishwa ni kwamba kuna unyenyekevu katika kuomba. Tunasali sana wengi, kwa mfano sisi wengi tunaenda kanisani, wengi tunaomba hata ibada ya Ekaristi Takatifu yaadhimishwe kwa ajili yetu, na kwa nia zetu ni nyingi. Na tunapofanya hivyo tunataka zaidi tuone matendo yake. Namuombea mwanangu ambaye anaingia darasa la 7 sasa aweze kushinda mtihani wake. Namuombea mwanangu anayefanya kidato cha pili aweze kushinda mtihani wake. Na unalete labda shilingi 1000, 2000 kwa padri, naomba nia yangu mwanangu ashinde. Ndio padri atapokea na kumuombea, lakini sala zinafanya kazi pale kuendana na matendo. Unapomuombea mtoto ambaye mchana kutwa yupo katika michezo, mchana kutwa yale zile homework anazopewa na mwalimu waangalii, wewe ufuatilie anapokwenda shuleni, una uhakika ameenda skuli huyu mwanao? Una uhakika? Unangoja tu ile siku ya mwisho ya kwenda kufanya mtihani ndio nakumbuka mwanangu anafanya mtihani, nianze kumuombea kwa sasa. Sala sio miujiza. Sala zinaendana na matendo. Sala ambayo haina matendo imekufa. Mtakatifu Yakobo ametuambia, nionyeshe sala zako bila matendo, nami nikuonyeshe sala yangu na kwa matendo. Ni ipi yenye nguvu? Asema yenye nguvu ni ile inayoendana na matendo. Unapomwombea mwanao ashinde mtihani, ujue kwamba je, alikuwa anajifunza? Ulikuwa unafuatilia hayo? Ulikuwa unaangalia kazi zake za nyumbani zinafanyika vizuri? Ulikuwa unaelewa kwamba anaenda shuleni, anaenda skuli kila wakati? Sasa kama ulikuwa unaelewa hayo, basi hilo nalofanya la kumuombea siku ya mwisho ni kwamba tayari unamuomba Mungu amwekee mkono siku ile aweze kushinda na kukumbuka aliyosoma. Lakini Mungu atendi miujiza mahali ambapo sisi hatujahusika. Kila wakati miujiza ambayo tunaambiwa, ndugu zangu waumini, inatendeka kupitia kwa mwanadamu mwingine. Msikubali na hao wanaotenda njiani huko wakisema Mungu atakuponya na kulia na kupiga kelele kubwa, mkadhani ndio Mungu anafanya kazi namna. Mungu afanye kazi hivyo. Mungu hajipingi. Mungu ametupa sisi madaraka na uwezo wa kutawala ulimwengu huu. Akatupa hekima ya kutawala na kuutiisha. Akatupa hekima yote na nguvu zote za kutiisha ulimwengu. Kwa hiyo Mungu akatufanya sisi ni waombaji wenza wake. Ndio maana akatupa nguvu za kuleta uhai duniani. Hawezi kuja kutunyang'anya hilo. Kwa hiyo miujiza Mungu anayefanya kwetu sisi katika maisha yetu ya kila siku, ndio maana akatupa wataalamu, madaktari wanaotoa dawa, ama sivyo jamani?
Unavunjika mkono, mguu, unaenda hospitalini, wanauunga ule mguu, wanaufunga vizuri. Baada ya miezi mitatu mguu unapona na unafunga. Mimi sijaona katika maombezi ya wengi, na sisi hatufanyi hivyo. Tukiomba tunasema yeye Mungu uweze kumfanya avumilie katika maumivu haya, lakini sio mguu ufunge. Sio mguu ufunge kwa siku moja. Umevunjika leo kwa mpira, kesho mguu ufunge, hatufanyi hivyo. Lakini ukisikia sala ambazo watu wanaimba na kusali na kulia, ameponywa, tumeshamponya kwa kuanguka chini na mengine hayo, hizo sio sala. Ni hongo unayotaka kupeleka kwa Mungu, na Mungu wetu haongwi kwa sala, Mungu wetu haongwi kwa fedha, Mungu wetu anahongwa kwa unyenyekevu wetu na uwazi wetu. Somo la kwanza la kitabu cha Hekima bin Sira limetuambia sala za mnyenyekevu maskini anaomba kwa umaskini wote ndio Mungu anazosikiliza, na hata muacha kamwe mja wake anayekuja kwa heshima na upendo mkubwa kwake na unyenyekevu mkubwa hivyo. Injili ikatueleza pia kati ya wale wawili aliyotueleza leo, Mfarisayo na mtoa ushuru. Yule aliyekuja kwa unyenyekevu na kumuomba Mungu kwa unyenyekevu wote, Mungu alimsikiliza akiwa amefunga macho yake. Yule aliyekuwa anahesabu mazuri aliyofanya Mfarisayo, kodi alizolipa kanisani, matendo mema aliyofanya kanisani, anataka sasa Mungu ampe kwa sababu ya ampe amsamehe dhambi zake kwa sababu ya haya mengi aliyofanya hayo. Wanasema yule aliondoka bila kupata thawabu ya sala zake, kwa sababu hazikuwa ni sala, zilikuwa ni kujionyesha na kumjivunia Mungu. Kumbe aliyekupa uwezo wa kufanya haya yote ni yeye yule anayetoa yote. Ndugu zangu, sala zetu ziwe za unyenyekevu, ziwe sala ambazo tunasali tukijua Mungu anajua yote yaliyo moyoni mwetu, na wale wanaotukosea basi, kama Mtakatifu Paulo alivyosema, tusisahau kamwe kuwasamehe, kwa sababu sisi sote ni wakosaji, na tuwe tayari kuwasamehe kama alivyosema, sitawahesabia dhambi hiyo, pamoja ya kwamba walinitenga na kuniacha pweke wakati wa mateso makubwa. Tumuombe Mungu, ndugu zangu, katika maisha yetu haya tunakoseana, tunatofautiana. Huo utofauti tusitufanye tuwe maadui kwa wengine. Tofauti wetu uwe ni ukamilisho wetu sisi, kwamba tupo tofauti, na tofauti tukiziweka pamoja tunaweza kuishi maisha mazuri na tukakamilisha lile Mungu alilotaka tutende sisi. Asante.